Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 akiweza kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unafahamu sasa hivi Simba kwenye msimu huu tayari ana kombe moja mkononi. Hapa nazungumzia kombe la Mapinduzi Cup alilopata kule Zanzibar, akiwa ameweza kufanikiwa kuweza kumfunga Azam FC. Sasa pia unafahamu sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bado mashabiki zake wana imani na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kulitetea kombe hili la tano ambalo wakiweza kulichukua watachukua mfululizo. Yanga yupo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama zake 48, Simba akiwa anafuata nafasi ya pili akiwa na alama 37. Kwa hiyo utaweza kuona idadi ya pointi ambazo Wekundu wa Msimbazi ambazo anazidiwa na Yanga, lakini yeye ana matumaini kwamba huwa siku zote Yanga anatangulia na mwisho wa siku anaenda kuharibu mbele na mwisho siku anapita na kuondoka na kombe. Ukiachana hivyo, Simba pia ni mwakilishi wa nchi. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako tayari kila kitu kimeshaweza kuwekwa tayari pale kwa Mkapa kuweza kusubiri tu siku rasmi waweze kutua Gendarmerie kucheza mchezo wa mwisho kabisa, mchezo wa makundi, ili kuona kama Simba ataweza kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Sasa unafahamu kwamba Simba pia ukiachana na hayo mambo yote, Simba pia kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, hivyo kuna wachezaji ambao Wekundu wa Msimbazi wataweza kuwaachia waondoke na wengine wataweza kuwaongeza mkataba. Miongoni mwa watu ambao inadaiwa kwamba mkataba wake na yeye unaelekea ukingoni ni beki kitasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Mkenya Joash Onyango. Onyango amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, hasa kwenye safu ya ulinzi ambapo amekuwa akiweza kucheza nafasi yake vizuri na amekuwa akiweza kutumia nguvu zake vizuri kuweza kuhakikisha anailinda safu ya ulinzi ya Simba wanapokuwa uwanjani. Sasa Joash Onyango yeye anaye pia mkataba wake umeelekea ukingoni, kwa hiyo ifikapo mwisho wa msimu anaondoka. Kama Simba isipoweza kumuongeza mkataba basi ataondoka, lakini unaambiwa beki huyo ameweza kupewa mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kugomea kuongeza mkataba huo ambao ameweza kupewa na klabu ya Simba. Unaambiwa beki wa kimataifa wa Kenya na klabu ya Simba Joash Onyango ameikataa ofa ya kwanza ya mkataba mpya ya klabu ya Simba akiwataka waboreshe zaidi maslahi yake. Pia klabu unaambiwa ya Simba dau ambalo liliweza kumwekea ni dau ambalo alikuwa akiweza kulitumikia misimu ya nyuma iliyopita, yani yeye akadai kwamba wamuongeze kiasi cha pesa kwa sababu ya ubora ambao wanaonesha. Pia unaambiwa baada ya Joash Onyango kuweza kukataa mkataba huo, unaambiwa mabosi wa klabu ya Yanga tayari wakaweza kujisogeza kwa beki huyo. Unaambiwa kwamba tayari wanaangalia namna kuweza kuonana na Joash Onyango ili waweze kumpatia mkataba ambao yeye anautaka ili aweze kujikutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Joash Onyango ameweza kufunga akasema kwamba Kama Simba wasipoweza kuweka mkataba wao vizuri, basi yeye ataweza kuondoka. Pia ukiachana Yanga, klabu ambayo nyingine ambayo inamtaka ni Orlando Pirates ya kule Afrika Kusini ambayo inamfuatilia toka msimu huu umeanza, kabla ya dirisha dogo la usajili alijaanza, walianza kufuatilia, lakini mwisho wa siku Simba wakakaza. Na safari hii anakuambia kwamba huenda akaweza katimkia kwenye klabu yoyote ambayo itamuhitaji kati ya Yanga au Orlando Pirates endapo Simba wasipoweza kufanya taratibu ambazo anazitaka. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.